Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Qala ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Baada kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alayhi wasallam, twarudisha shukrani kwa Allah ambaye ametujalia uzima na afya na kutujalia kuingia na katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka hapa tulipofikia kumi la pili hili la karibia kuisha, na baada ya kumi hili twaingia katika kumi la mwisho ambalo ni kumi lililofadhilisha kwa sababu ndani ya hili kumi kuna Lailatul Qadr, na asli mambo huzingatiwa ule mwisho. Ule mwisho ndo unakuwa muhimu sana kwa mtu, na hili kumi la mwisho ndio kumi ambalo watu wanatakikaniwa wajitahidi katika kutekeleza ibada na kuzidi kujipinda katika wanayoyafanya. Katika sura niliyoitangulia kuisoma, sura maarufu iko juzu amma, Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea kuhusiana na Lailatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo. Katika Suratul Baqara tumefahamishwa ya kuwa Allah anasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Na hapa twaambiwa imeteremshwa katika usiku wa cheo, na kuteremshwa huku ni kuwa imeteremshwa kutoka Lauhil Mahfudh ikaletwa mbingu ya kwanza, na baada ya kuletwa hapo ikawa inashuka kidogo kidogo kulingana na matokeo mpaka muda wa miaka 23 wakati Mtume ametumilizwa kwa huo muda, Qur'ani ilikuwa ikishuka kidogo kidogo, lakini kutoka Lauhil Mahfudh mpaka wingu wa kwanza ilishuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika usiku wa Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelea kusema, wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kipi chenye kukujulisha ni upi huu usiku wa cheo? Lailatul Qadri khairum min alfi shahr, usiku huu wa cheo ni bora kuliko miezi 1000. Anasema usiku huu mmoja ni bora kuliko miezi 1000, akikusudia ibada inayofanywa katika huu usiku ni bora kuliko ibada inayofanywa kwa muda wa miezi hiyo iliyotajwa, takriban imekisiwa ni miaka 83 na miezi ya kuhesabu. Kwa hivyo ni usiku ambao thamani yake ni ya kupita kiasi. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanazzalul malaikatu waruhu fiha, unashuka malaika na Jibrili ndani ya usiku huo, min kulli amri, na amri zote. Salamun hiya, ni amani usiku huo, hatta matla'il fajr, mpaka itakapochomoza alfajiri. Usiku huo kunakuwa na amani na utulivu, kutekeleza kashari na kuwa vigumu, kwa sababu mashetani wamedhibitiwa na malaika wametanda katika ulimwengu. Na asli malaika mahali pa kheri wao huwa wako kwa wingi. Lau sisi twasoma Qur'ani, mtu akisoma Qur'ani kuna hadithi athibitisha kuwa kuna malaika anakuja anakusongelea, asikia ile Qur'ani mpaka mwisho, anakuja mpaka karibu na mdomo wako, ikawa ukisoma aya inaingia kwa mdomo wake. Mahali kuna vikao vya dhikri, malaika huja wakapandiana mbawa zao mpaka wakafika mbingu na wakaeleza habari kuwa kuna eneo, kuna watu wanamtaja Allah. Kwa hivyo malaika wanakuja kwa wingi kwa sababu ya utukufu wa hii siku, na ni siku ambayo watu wafaa waithamini. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo mwalimu wetu, yeye ndio anatuongoza njia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituwekea mafunzo ya itikafu, na ni jambo ambalo alilianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kuthamini usiku huu wa Lailatul Qadri, na watu wawe watajishughulisha na ibada katika kuitafuta hii Lailatul Qadri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuficha huu usiku wa Lailatul Qadri tusiujue ni usiku gani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuutafute katika 10 la mwisho, na hadithi nyingine amesema tutafute katika siku ambazo ni hazigawanyiki mara mbili, tutafute huu siku. Na hikma iko wapi? Ni kwa sababu lao tungeambiwa ile siku ni siku fulani, tungeacha kutekeleza ibada katika hizi siku zingine kwa kutarajia hiyo siku. Ndio maana ikawekwa ni siku imefichwa, ili watu wang'ang'ane masiku yote hayo katika kutekeleza ibada. Na vile vile kuhusiana na kujibiwa kwa dua siku ya Ijumaa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameificha, amesema kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna saa ambalo dua inajibiwa. Kwa hivyo mtu ajibidishe siku yote ile, ang'ang'ane kuomba, ndio pengine ataafiki ile saa. Na pia masala ya kumwomba Allah, Allah pia ana jina ambalo ukimwomba nalo anakujibu. Ukimwomba kupitia hilo jina anakujibu. Lakini watu wamekhtalifiana kuhusiana na hilo jina la Allah ambalo ukiliomba atakujibu, lakini watu waombe kwa majina yote ya Allah kwa kutarajia. Lau tungekuwa twajua hilo jina moja tu, kama majina mengine pengine hatungekuwa twayatumia katika kuomba.
Kwa hivyo usiku huu umewekwa ni siri ili watu wajipinde katika kumwabudu Allah katika mwezi wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka ibada ya itikafu na akawa anafanya itikafu katika kumi la mwisho, anahama nyumbani kwake anakuja msikitini kuanzia tu ule usiku wa 21, anatengeza mahali kwake, basi anatekeleza ibada zake pale. Na ni jambo ambalo ni sunna, si ati usipolifanya utapata madhambi, lakini ni jambo ambalo limesisitizwa kwa sababu ya kutafuta Lailatul Qadr. Na itikafu kama tulivyotangulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyeiweka hii ibada, na kuna nidhamu ambayo inatakikaniwa itekelezwe katika hii ibada. Jambo la kwanza, kwa sababu ni muda mchache, mtu hafai kupoteza muda katika itikafu yake, na anatakikaniwa ule muda ambao yuko katika itikafu ajihimize katika kutenda mambo ya khair, kama swala za sunna, mtu aswali swala za sunna, mtu alete adhkari, aseme subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, mtu alete istighfari, mtu aombe dua mbalimbali za kheri ya dunia na akhera. Na pia ni wakati ambapo mtu anaweza akawa mwenyewe anafanya taalimu, pengine kuna darsa pale, kuna kitabu anasoma, kuna lecture pengine iko kwa simu yake, anasikiza, anapata, anafaidika na ule muda wake. Na ni makosa mtu kujishughulisha na mambo ambayo hayana faida naye, kupoteza wakati ovyo, pengine kuongea na watu mazungumzo ambayo hayana faida, ama mtu pengine yuko na simu yake anaingia kwa mitandao. Hii itakuwa ni kupoteza wakati wake na si jambo zuri ambalo linatakaniwa lifanywe. Na kuna mambo ambayo mtu akiwa katika itikafu aweza akafanya na hayana ubaya. Mtu anaweza akawa yuko katika itikafu na amepata haja, anaweza akatoka akaenda akajisaidia, anaweza enda akaoga, pengine anataka kuchana nywele zake, anachana nywele zake, anataka kukata kucha, pengine anakata kucha, na pengine kuna mtu labda alikuwa yamhitajia kwa haja fulani, anaweza akaja akakaa naye pale wakaongea, kisha akaenda zake, ama pengine akamsindikiza tu kidogo akarudi. Na ni kwa sababu ya umuhimu wa wakati wake, asipoteze wakati wake. Na kuna mambo ambayo yanaharibu itikafu. Mambo ambayo yanaharibu itikafu ni mtu kutoka katika itikafu bila hali, bila sababu. Toke hapa pengine ende zake mahali mbali, ni wapi, ni laisi huko ameenda, ama akaenda nyumbani akafanya kitendo cha ndoa na mke wake, hiyo itikafu yake ameibatilisha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika itikafu alikuwa akisikia mtu ni mgonjwa haendi kumzuru, anabakia pale chini kwake. Na pia jeneza alikuwa hasindikizi jeneza, anabakia pale kwa ajili ya ibada na kutafuta radhi za Allah. Kwa hivyo hii ni ibada ambayo ukijaliwa Ramadhani inakuja mara moja kwa mwaka, na muda ni huo mchache. Ni mtu ajitahidi, ajipange mapema. Kuna watu ni watu wa kazi zao ni atoke ndio apate, asikaa nyumbani hatopata, lakini anaweza akajipanga asikose muda wa kukaa karibu na msikiti, japo ni kwa masaa ya kuhesabu, asikose hii fadhila kabisa ambayo ni fadhila inahusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na hizi siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hii ibada tumesema ni sunna, lakini inapendekezwa lau kama mtu anao uwezo basi aifanye, na ni katika kufanya hivi ndiyo tutakuwa tutatarajia kupata radhi za Allah. Na katika huu siku wa Lailatul Qadri Ni siku ambayo mambo Allah yanapanga ya mwaka mzima. Pengine kwa sababu ya wewe kuwa karibu na Allah, Allah aweza akakujalia mwaka wako ukaenda vizuri, na huwezi jua, inaweza kuwa ndiyo Ramadhani yako ya mwisho. Kwa hivyo fursa kama hizi tusiziache. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alquran fasta'id billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili taubi shadidi liqabi dhitawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ambayo imepokewa na Muadh bin Jabal, asema Muadh bin Jabal anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amsema hakika mtume wa Allah rehma na amani zimfikie, asema lan tazula qadama abdi yawma alqiyamati hatta yusalu an arba'ati, hautanyanyuka mnyayo wa mwanadamu siku ya kiyama mpaka ulizwe kuhusu mambo manne. La kwanza, an umrihi fima afnahu, ataulizwa kuhusu umri wake aliumaliza vipi. Wa an shababihi fima ablahu, na ubarobaro wake aliutumia vipi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, na kuhusu mali yake ni aliipata vipi na aliitumia vipi. Wa an ilmihi madha amila bi, na ilmu yake aliitumia vipi. Na ni maswali mafupi lakini ni mazito ambayo lao mtu atafanikiwa katika kuyajibu atakuwa amepata saada, na yule ambaye maswala haya yatakuwa mazito yake kwake kuyajibu itakuwa ni hasara. Umri ni katika rasilimali ambazo tunazo lakini hatuzijui. Wazungu wasema time is money, yani wazungu wanahesabu kwa wakati ni una thamani sana pesa, na kwa makisio alionao mtu anaweza weka 1000 pengine baada ya mwaka akaipata ni 1200. Ni mahesabu ambayo yako nao, lakini wakati una thamani kwa mwanadamu kwa sababu ukienda haurudi. Lau ungekuwa wakati ukienda unapoa mwingine, thamani ya wakati ingekuwa hakuna, lakini kwa sababu ukienda haurudi. Hii chansi ambazo tunazipata kuwa tunapata hizi Ramadhani, tunapata kama Lailatul Qadri, na sengine kuna siku muhimu kama zile siku za 10 za mwezi wa Dhulhijja. Hizi ni nafasi ambazo huwa twatekana tuzitumie kwa ajili ya nafsi zetu, ili twende tusaidike mbele ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhurumia, ndio maana anatuletea hizi ofa. Na sasa kama sisi itakuwa hatuzioni muhimu, tutakuja juta baadaye. Wewe umeishi katika ulimwengu, Ramadhani umezipata pengine miaka 30, na thamani ya hizi nyakati muhimu ukawa huko ukizitilia manani, utaenda mjibu nini Allah wakati akikuuliza kuhusu umri wako?
Kwa sababu ile ni katika umri wako. Na yale masala mengine hivyo hivyo, yafaa mwanadamu aandae majibu kwa yale masala. Na masala ya ilmu pia hivyo hivyo, ilmu watu wanajitahidi katika kuelimishwa, na wanaotoa ilmu wanatoa fi sabilillah. Na hizi ilmu, kile ambacho unachoambiwa ni aya moja, ni hadithi, ndio ilmu hiyo. Utakuja utaulizwa uliifanyia kazi ilmu hii ama uliipuuzia. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi twafaa tujitahidi, tusipoteze muda ovyo ovyo, kwa sababu ni rasilimali. Lau tukiondoka ndio tutakuja fahamu umuhimu wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema fabasaruka alyawma alhadid, yani siku hii mtu ambaye amekufa ndio siku atakuwa yuaona kuliko mtu yote anavyoona, lakini akiwa yuko hai hiyo chansi haoni kama ni muhimu. Hizi chansi wale waliokufa ndio wanatambua umuhimu wake, lakini bado haijawasaidia kwa sababu yao yamepita. Sisi ambao tuko hai twafaa tujilazimishe tusipoteze huu muda. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.